Shaban Iddi Chilunda ameshaondoka Tanzania, ameondoka juzi na tayari yuko kwenye klabu yake mpya Mouloudia ya kule Morocco, na sasa ni rasmi kwamba sio mchezaji wa Azam FC, kwa maana kwamba licha kwamba tulimtambulisha kwenye kikosi chetu msimu huu, lakini tayari ameshauzwa na ni mchezaji wa Mouloudia. Lakini pia mchezaji mwingine ni Novatus Dismas. Kama mtakumbuka, tulitoa taarifa kuhusu yeye hapo kabla kwamba anahitajika na klabu ya Maccabi Tel Aviv kwa ajili ya maendeleo ya kimafunzo, na baadaye yale mafunzo yakabadilika na kuwa majaribio, lakini alianza majaribio ya timu ya vijana. Baadaye wakaridhishwa naye na wakataka wamjaribu kwenye timu ya wakubwa, ikatokea swala lockdown ya corona. Lakini ni kwamba baadaye akafanya majaribio ya timu ya wakubwa na yenyewe pia akafaulu, na ile klabu ikatuma sasa barua rasmi, kwa maana kwamba ofa rasmi ya kutaka kumnunua kutoka Azam Football Club. Kwa taarifa hii ni kwamba sasa Novatus Dismas ameruhusiwa na klabu yake ya Azam kwenda kwenye klabu ya Maccabi Tel Aviv kwa makubaliano ambayo yanabaki kuwa siri kati ya klabu Azam FC na klabu hiyo, lakini makubaliano mazuri ambayo yanamfanya yeye kijana sasa apate fursa nyingine ya kucheza kwenye klabu ambayo inapata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa Ulaya. Msimu huu imekuwa bahati mbaya kwao, wametolewa kwenye mechi zile za kufuzu, zile za mchujo kabla ya kuingia hatua ya makundi. Wametolewa, lakini ni kwamba huwa ni timu inayoshiriki ligi ya mabingwa na mchezaji wetu sasa kutoka Tanzania anapata nafasi hiyo. Ni jambo la kujivunia kwa sisi kama klabu, kwa sababu ni kijana wetu kutoka kwenye academy, na msimu huu ndo alikuwa amepandishwa rasmi baada ya kuwa ametoka kwa mkopo msimu uliopita biashara, na alikuwa amesaini hapa hivi karibuni nyongeza mkataba wake, na ilikuwa inamfanya sasa abakie na awe na miaka mitatu kwenye klabu hii, kwa sababu kwanza kabla mkataba kuisha alikuwa na mwaka mmoja ulikuwa umebaki, lakini akasaini.